Bwana, mambo vipi? Natumai uko poa. Asante sana kwa kujiunga ndani ya Mideyah TV na kuendelea kutazama vipindi vyetu. Mimi naitwa Namisimswahili na tuko hapa kwa ajili ya updates, kuwafahamisha tu nini kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nini kimetrend zaidi, entertainment industry inasemaje, na nini ambacho kinahitaji kwamba upate ufahamu. Kwa hiyo nipo ndani ya Mideyah TV nilivyosema, na kikubwa tu ni kukushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare na kutazama video zetu. Kumbuka Mideyah TV ndio unapata updates ambazo ni za kweli na unapata information ambayo you can rely on wakati ambapo una discuss tu kule nje na marafiki zako, washikaji pale mitaani, mnasema story, unaulizwa umetoa wapi, unasema hii imetoka Mideyah TV, kwa sababu Mideyah TV ama Mideyah Digital Media platform zetu ndani ya social media, unapata kwamba we are number one site for truthful information na vitu ambavyo vinahusu tu vinakuhusu wewe na ma celebrities wako. Kwa hiyo moja kwa moja tuweze kuangazia hii update ambayo ni story ambayo imefanywa. Hii ni international story inamhusu giant wa sinema ambaye anakwenda kwa jina la Tyler Perry. Tyler Perry ni mwanafilamu huyu na pia ni actor kutoka Marekani, na ni kwamba kumekuwa na lawsuit ambayo inamhusisha Tyler Perry. Statement inasema kwamba Tyler Perry accused of sexual assault in actors $260M lawsuit. Tyler Perry huyu ambaye ndio giant wa sinema, anajulikana sana kwa movie ambazo amezitoa nyingi, series, kwa wale ambao anafuatilia anapenda kuwatch TV shows kwenye mitandao mbalimbali ama sites mbalimbali. Amefanya kazi na sites kama Netflix. Kwa wale ambao wanatazama movie zake mnamfahamu huyu ambaye ndiye Tyler Perry. Filmmaker amazing sana, anafanya kazi nzuri. Mimi kama pia mmoja wapo ambao anafanya film namtambua sana huyu jamaa kwa kazi ambazo anafanya. Lakini kikubwa ni kwamba leo hii yupo kwenye trending kuhusiana na sexual assault ambayo ni kesi hii ambayo amekuwa accused of, na mmojawapo wa waigizaji ambao walishai kuigiza kwenye project yake ya The Oval, project ambayo ni kubwa kutokana na kule utazamaji wake kwamba imetazamwa tu na watu wengi na ni kwamba ni kazi nzuri, lakini mojawapo ya actors kutoka kwa ile project anaitwa Derek Dixon ambaye ndiye amefile hii lawsuit against this giant wa sinema ambaye anaitwa Tyler Perry kuhusiana na sexual assault. Wanasema kwamba mara nyingi katika ile assault ambayo imeandikwa pale na BBC, nikiangalia kwenye mtandao wao wanasema kwamba sio mara moja ama mara mbili, kumekuwa na mara kadhaa ambapo Tyler Perry ambaye huyu ni filmmaker amefanya ile kumwassault yule Dixon, ule mwigizaji ambaye anaitwa Dixon katika set zake tangu wakutane na pia over text messages. Kwa hiyo anasema kuna mambo mengi tu kuhusiana na kwamba mara nyingi kuna ile pinning on the wall, kushikwashikwa na vitu kama hivyo. Yaani kuna tabia hizo ambazo ziliweza kuweza kufanyika kati yao hawa wawili kulingana na ile lawsuit, kwamba Tyler Perry alijihusisha ama aliweza kumdhulumu kingono yule Dixon ambaye ndiyo actor katika ile project ya wale ambao waliwatch Oval. Dixon aliigiza kama anaitwa Dale, aliact kama Dale kwa Oval kwa wale ambao waliweza kutazama ile project, na huyo ndiyo mwigizaji ambaye ni mtoto wa kiume huyu aliweza kufile ile lawsuit against Tyler Perry kuhusiana na hiyo sexual assault, na mambo mengi tu yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao. Kumbuka Tyler Perry ameweza kurelease pia project yake hivi majuzi, project yake ambayo ni recent kabisa ni project ya Straw ambayo imefanya vizuri pia na ipo Netflix, imeweza kuwazalishia tu matunda mengi kutokana na ile story yake, ikawa imetrend sana kutokana na storyline yake na pia uigizaji wake ukifanywa na Taraji P Kwamba kumekuwa ile project ilikuwa kubwa sana, na ile statement tu nikijaribu kuiangalia, anasema kwamba walipokutana walikuwa kwenye mkutano waka exchange numbers, baadaye akamsaidia yule Dickson Derrick kupata nafasi kwenye project yake ya kwanza aliyoigiza ya kwanza inaitwa Ruthless, akampa role ambayo ilikuwa ndogo, na baadaye katika ile kumshawishi shawishi tu kwamba akipata kuendelea kujihusisha kimaswala ya kimapenzi na yeye atampa role nyingine ambayo alimpa role kwa Oval. Ikaendelea hivyo hivyo, na katika ile mojawapo ya text anasema wakiendelea kutext, ashaimwambia kwamba no straight man will be going on walks with you or cooking dinner for you unless they want to do that with you to ile F word with you. Kwa hiyo ni story tu ambayo inaendelea kutrend kuhusiana na huyu ambaye ni mwanafilamu anaitwa Tyler Perry, ikimhusisha na maswala ya kudhulumu mwigizaji kingono. Mambo mengi tu yanafanyika kwenye industry, sio kule tu Ulaya ama Marekani peke yake. Industry ina mambo mengi, entertainment industry kikubwa ina mambo mengi tu kutokana na haya maswala. Waigizaji wameweza kujitokeza kama producer ambao kama sisi sasa we take advantage of actors, especially young actors. Ni lalama zimejitokeza, zingine ni true story, zingine tu ni tetesi, lakini kikubwa ni kwamba industry ina mambo mengi na pengine kushawishi tu wale ambao ni actors, kuna kitu cha kujifunza kutokana na hii update ambayo imejitokeza, na tutakuwa tunaangalia vile ambavyo kutaendelea, lakini pia tupate tu kujifunza kwamba haya maisha unafaa kuwa na misimamo fulani, usije ukatumika vibaya kwa ajili ya kikazi ama kwa njia yoyote ile. Dickson anasema kwamba kuna wakati inabidi akajiondoa kwa ile series ya The Oval kutokana na hizo harassment kuendelea, kwamba kule kushawishika kulipoendelea zaidi ilibidi amejiondoa kwenye ile project ya The Oval. Katika tu kujibu, Tyler Perry's attorney ambaye anakwenda kwa jina la Matthew Boyd amesema kwamba this is an individual who got close to Tyler Perry for what now appears to be nothing more than setting up a scam, but Tyler will not be shaken down and we are confident these fabricated claims of harassment will fail. Kwa hiyo ukiangalia tu hiyo story, anasema kwamba hajahusika na kwamba hizo ni porojo tu ambazo zimeandikwa kumuhusu na mambo mengi tu ambayo ameandikwa katika ile lawsuit sio kweli. Sisi tutakuwa tu jicho letu ni kuangalia kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao na kwenye entertainment scene kumhusisha mwanafilamu ambaye pia ni actor Tyler Perry kutoka USA. Ni mkubwa katika ukubwa wake, itakuwa tunajua tu nini kinaendelea kufuatilia, but sio mara kwanza wale ambao ni washikadau kwenye industry, entertainment industry kujipata mahali ambapo unapata wale wadogo wao wanatoa zile complaints. Kwa hiyo ndio dunia hiyo, lazima tu watu wajiangalie angalie bila kuegemea upande wote. Tutakuwa tunafuatilia tu kujua nini kitaendelea kumuhusu Tyler Perry, lakini kwa sasa hiyo update ni kwamba sasa hivi kuna lawsuit ambayo imekuwa filed against film and TV giant Tyler Perry has been sued for $260M by an actor who has accused him of sexually assaulting him while working on his TV shows. Additional information kumuhusu Tyler Perry ni kwamba hajaoa lakini ana mtoto mmoja ambaye walishawahi kupata na mwanamitindo na model kutoka Ethiopia anaitwa Bekele. Kwa hiyo kuna hiyo story kwamba hajaoa na watu wengi wametaka kujiuliza familia yake pengine na nini na vitu kama hivyo, lakini hajaoa, na mtoto mmoja, mtoto ambaye alipata na model kutoka Ethiopia.
Mtoto huyo ana miaka 10 kulingana na Google. Ni story nyingi tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, tutakuwa tunafuatilia kujua entertainment industry iko vipi. Masuala mengi tu hapa nchini Kenya, East Africa na dunia nzima. Lolote linapotokea nitakuwa hapa na kueleza kinagaubaga na kupa more information kuhusiana na trending stories ndani ya Mideyah TV. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, endelea kusubscribe. We are at 22K subscribers and we are moving towards 30K subscribers. Kwa hiyo tunahitaji sana usaidizi wako kushare, kulike hii video, ukicomment pia pale unaongeza ile engagement. Kwa hiyo YouTube inaweza kuendelea kutusawazisha sisi kama Mideyah TV pale kwenye mitandao yao, ili uweze kuendelea kunufaika wewe kama mtazamaji, unapata story ambazo ni amazing, story ambazo ni za kweli. We give you the best top trending stories ndani ya entertainment scene na vile vile kitaifa tunaendeleaje. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Namisi Mswahili. Kwaheri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.